Letu ni kushindana kwetu, na tumeigusia kwenye maombi yetu. Bila shaka tukimaliza tutaomba. Tunashindana na nani? Kushindana kwetu sisi wateule wa Mungu hatushindani chochote, ingawa wengine wanashindana wao kwa wao, hapo ndipo wanapokosea. Biblia imesema tunashindana na yule mwovu katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Naomba kila mmoja ajue kushindana kwetu. Soma.
Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Basi kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hilo naomba likae sana moyoni mwako, bali ni juu ya falme. Lakini ndio tunavyoshindana. Hatushindani kuvaa, hatushindani kujenga nyumba, tunashindana na wakuu wa giza hili. Na mimi nachelewa, naogopa watu watamkosa Mungu kwa sababu hawajui wanashindana na nani na wala hawajifunzi. Unajua, tunapokuwa tunajifunza lazima tushinde. Amegoma tu. Wenye mamlaka, pepo anaingia kwenye mamlaka. Unanyanyasika huko kazini, kumbe pepo amemwingilia tu atende mabaya juu yako. Kwa hiyo kuomba ni lazima, kumwita Bwana ni lazima, kumcha Bwana ni lazima, kumtafuta Mungu ni lazima, ili aweke mambo sawa sawa, ili Mungu afanye mambo sawa sawa kwako, upite njia sawa sawa. Nikifika faili ya saini tu mara moja bila kujielewa, maana umeshakemea pepo hiyo. Sasa na wewe ni mvivu, wala mtafuti Mungu wala sio mwaminifu. Maana mtu anayefanya namna hiyo mpaka anasaini haraka haraka, huyu anayemsainia ni mtoa zaka, anapenda ibada, anamjua Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mwanafunzi wa Yesu, hawezi kuzubaishwa zubaishwa hapo. Kwa hiyo Mungu anaachilia nguvu zake, anamwagiza njoo ufanye kwa ajili ya huyu, na anakuambia nimerudi kwa ajili yako tu wewe. Wewe unafikiri ni hivi hivi? Nimerudi kwa ajili yako, nimesikia kama kufa, nije nisaini alafu mimi kesho niondoke. Amelazimishwa na Mungu. Maana wewe unajua tukiwa kwa Mungu sisi ni watu wakuu mno. Watu hawajijui, watu wanamwacha Mungu. Yaani wewe ukimwacha Mungu una hasara kubwa. Maana tunapokuwa kwa Mungu sisi ni watu wakubwa, tuna siri za Mungu, tunaomba na mambo yanafanyika. Kwa nini unasubaa? Kwa nini unakuwa ni mtu wa kusitasita? Kwa nini unakuwa ni mtu wa kukosa ibada? Yaani unakosa ibada na unaona raha. Unaona raha. Yaani huna hata woga. Yaani mimi nilikuwa nakosa hata ibada mbili. Yaani naenda kanisani nakuwa kama mgeni. Yaani naogopa. Naona kama yaani nimekosa ibada. Yaani sina hata amani. Naona kama nimepungua sana. Lakini kizazi cha leo wala hakipungui. Anakuja tu na anaimba pandia, unafurahia. Na ni wiki mbili hayuko kanisani. Huyu mtu amemzoea Mungu kama tulivyosikia hapo. Hata akionywa haonyeki. Ni gumegume. Nikamsikia dada mmoja akasema mimi ni mti wa mpingo. Sisikii ya mtu. Yaani mpaka mtu anajiita mimi ni mti wa mpingo. Wewe unafikiri huyo mtu yuko sawa sawa huyo? Ninaomba kabisa tushuke tumuombe Mungu, maana tuna mamlaka ya kuharibu, ya kukanyaga sumu zote, ya kuharibu mamlaka yote ya shetani, na shetani anakupisha kabisa. Tunayo mamlaka na Mungu anasema hamjaomba, kama mkiomba mimi nitawapa, ili furaha yenu iwe timilifu. Mimi ningekuwa naimba hata kama ningekuwa nasimama hapo, hii sio nachomoa hii, tunaanza kwenda hivi na hivi. Yaani tunaimba sana.
Mwenzako idezani. Kwa hiyo watu mnakuwa hapa, attention please. Mnakuwa hivyo. Mimi nilikuwa naimba mpaka mnakuwa mnanipa hela nyinyi hapa.